Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wana Classic, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha tena tukiwa wazima wenye afya njema. Kwa wale wagonjwa tunamwomba Allah awape shifa na ponya ya haraka, na kwa wale ambao wametangulia mbele ya haki, Allah awasamehe makosa yao na awakubalie mema yao na awape kauli thabiti, na sisi atuondoe duniani pale atapokuwa ameturidhia. Ndugu wana Classic, nimejaribu kuangalia mnong'ono wa usiku wa kuamkia leo, lakini kwa bahati mbaya sikuuona. Bila shaka mwenye kutuletea huu mnong'ono leo kidogo amedharurika, lakini tusiondoke patumbu. Nimeleta hii hapa message moja ambayo ina ujumbe ndani yake. Tutaangalia tu kipengele hichi cha juu kinachosema amrani la yadumani fil insan, mambo mawili hayadumu kwa mwanadamu. Ni yepi hayo? Shababuhu wa quwwatuhu, ujana wake na nguvu zake. Na kwa maana hiyo ndio imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akitutaka tupate faida juu ya mambo matano kabla ya kufikwa na mambo matano. Katika matano hayo akasema, shababuka qabla haramik, pata faida kwa ujana wako kabla ya uzee hauja kufika, kwani vyovyote iwavyo ujana una mwanzo na una mwisho, kama ambavyo nguvu nazo huwa zinaambatana na ujana. Unapokuwa kijana unakuwa na nguvu na unakuwa na uwezo wa kufanya mengi ambayo utakapofikia uzee utakuwa huyawezi tena, bali utayatamani tu kuyafanya, na wakati huo utakuwa tayari tena ni ile ya laiti ya laiti, laiti ningalikuwa hivi na vile, ningalikuwa kijana. Ujana ukienda haurudi tena. Kwa hiyo hatuna budi kuchukua faida katika umri huu wa ujana ambao wengi wetu labda tumo ndani yake, na kwa wale ambao ni wazee tayari, basi watupe mawaidha ya ziada juu ya ujana. Vipi wao waliutumia na vipi leo wanaufikiria kwamba nilipokuwa kijana nilikuwa naweza kufanya hiki, lakini leo sikiwezi tena. Almuhimu tujue kwamba ujana haudumu na nguvu pia hazidumu, kwani mwanadamu ni tofauti na viumbe vingine kama samaki. Samaki kila anapokuwa mpevu ndio anazidi kuwa na nguvu kabisa na kuwa machachari, lakini mwanadamu anaanza katika unyonge akiwa mtoto, anakuwa katika hali ya nguvu akiwa kijana, na baadaye anarejea kuwa katika hali dhaifu, lakini dhaifu zaidi, kwa sababu anapokuwa mtoto anakuwa dhaifu huku akiwa anainukia kupata nguvu, lakini kwenye uzee, kila unapozidi uzee na udhaifu ndio unazidi unazidi, na mwisho mwisho tena mwisho kabisa ni kuwa huwezi chochote, lakini mwisho kabisa ni kumaliza umri wako na kuondoka katika hii dunia. Kwa hiyo tuangalie katika ujana huu nini tumekitanguliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kitakwenda kutufaa siku ambayo haitofaa mali wala watoto, isipokuwa kwa yule ambaye atakwenda kwa Allah akiwa na moyo uliosalimika na kila aina ya maasiya, kila aina ya chuki, kila aina ya hasadi, kila aina ya ubaya ambao umo katika nafsi. Pia kwa umuhimu wa ujana, katika hadithi ambazo zinakwenda sambamba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hautaondoka unyayo wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne.
Katika mambo ya manne umetajwa, ataulizwa uhai wake, vipi aliumaliza, lakini pia ataulizwa juu ya ujana wake, vipi aliuchakaza. Pamoja na kwamba ujana na uhai vyote viko pamoja, lakini bado kuna swali special kwa ajili ya ujana. Ujana uliuchakaza vipi? Vipi uliutumia? Kwa sababu katika ujana ndiyo kwenye mtihani mkubwa. Katika ujana chochote unachotaka kukifanya, ikiwa una nguvu basi unaweza kukifanya. Ama katika hali ya uzee, kuna mengine utataka kuyafanya, lakini uzee utakusuta au utakuwa huwezi tena kuyafanya. Ndio wengine wanasema huyu hakuiacha dunia, bali dunia imemuacha. Hakuyaacha maasi, lakini maasi yamemuacha kwa sababu hayawezi tena. Na bila asafi shadidi, mtu hukaa akaanza kusimulia ubaya na uchafu aliyofanya katika ujana wake na kushajiisha wengine kwamba mienzi zangu wapo, sipitwi na kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama mtu aliteleza katika ujana wake, basi wala asihadithie katika yale mabaya aliyoyafanya, bali kila akikumbuka ajute na amuombe Mwenyezi Mungu amsamehe katika yale aliyoyafanya katika ujana, na amuombe Mwenyezi Mungu amsamehe na awape nasaha na wengine, ili wasije wakatumbukia katika mtego mbaya wa ujana ambao mtu hujiona kwamba yeye amefika katika kilele cha hii raha katika hii dunia. Kwa hiyo tukumbuke kwamba mambo mawili hayadumu kwa mwanadamu, ujana wake na nguvu zake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao husikia maneno na kufuata yaliyokuwa mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.